Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Februari 19, siku ya Jumatano. Mada ya leo ikisema mapenzi ya Mungu makamilifu na ya kurekebisha. Soma Waefeso sura ya kwanza aya 9 hadi ya 11. Aya hii inasema nini kuhusu nadharia kwamba Mungu ameamua kuwa wengine watakwenda mbinguni na wengine motoni? Je, baadhi ya watu wameamuliwa kuokolewa na wengine kupotea? Neno la Kiyunani linalotafsiriwa kuchaguliwa tangu awali hapa na kwingineko katika maandiko, prohorizo, lenyewe halifundishi kwamba Mungu huamua historia kama chanzo. Badala yake, neno hili la Kiyunani linamaanisha tu kuamua kabla. Bila shaka, mtu anaweza kuamua kitu kabla kwa kuzingatia upande mmoja, au mtu anaweza kuamua kitu kabla kwa namna inayozingatia maamuzi ya hiari ya wengine. Maandiko yanafundisha kwamba Mungu anafanya hili la pili. Hapa na kwingineko, kwa mfano Warumi sura ya 8 29 na 30, neno linalotafsiriwa kuchaguliwa tangu awali linarejelea mambo ambayo Mungu hupanga kwa ajili ya wakati ujao baada ya kuzingatia yale ambayo Mungu hujua kabla kuhusu maamuzi ya hiari ya viumbe. Hivyo, Mungu anaweza kuongoza historia kimajaliwa kwa malengo yake mema anayokusudia kwa wote, na wakati huo huo akiheshimu aina ya uhuru wa kiumbe unaohitajika kwa ajili ya uhusiano wa upendo halisi. Waefeso 1 aya 11 inatangaza kwamba Mungu hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Je, hili linamaanisha kwamba Mungu huamua kila kitu kitendeke jinsi anavyotaka? Ikisomwa kwa wenyewe, Waefeso 1:9 hadi 11 inaweza kuonekana kuthibitisha maoni haya. Hata hivyo, tafsiri hii inapingana na maandiko mengi tuliyoyaona hapo awali, ambaye yanaonyesha kwamba wakati fulani watu hukataa mapenzi ya Mungu. Luka sura ya 7 aya 30, linganisha na Luka 13:34, Zaburi 81:11 hadi 14. Ikiwa Biblia haijipingi, aya hizi zinawezaje kueleweka kwa namna ya kupatana? Aya hii inaleta maana kamili ikiwa mtu atatambua tu tofauti kati ya kile tunachoweza kuita mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi ya kurekebisha ya Mungu. Mapenzi makamilifu ya Mungu ndiyo ambayo hasa Mungu anapendelea yatokee na ambayo yangetokea ikiwa kila mtu angefanya kile ambacho hasa Mungu anatamani. Kwa upande mwingine, mapenzi ya kurekebisha ya Mungu ni mapenzi ya Mungu ambayo tayari yamezingatia mambo mengine yote, ikijumuisha maamuzi ya hiari ya viumbe ambayo nyakati fulani hutofautiana na kile ambacho Mungu anapendelea. Inaonekana kwamba aya ya Waefeso 1:11 linarejelea mapenzi ya kurekebisha ya Mungu. Ujuzi wa Mungu wa kabla kuhusu wakati ujao una nguvu sana kiasi kwamba hata akijua chaguzi zote pamoja na chaguzi mbaya ambazo watu watafanya, bado anaweza kufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Warumi sura ya 8 ya 28. Unaweza kupata faraja gani kutokana na ukweli huu? Hiyo ndiyo inatufanya tufikie tamati ya mada hii siku ya leo. Mungu atubariki sote, na kwa neema ya Bwana tukutane tena katika mada inayofuata.